Hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye my YouTube channel, na leo tutakuwa tunaongelea topic ya muhimu sana, na hii topic si nyingine bali ni mindset. Unaweza ukaita mtazamo au fikra au mawazo. Asilimia kubwa sana ya watu wanashindwa kufikia kwenye potential zao kwa sababu akili zao hawajaziposition kwa ajili ya mafanikio. Kwa hiyo hii inawapelekea watu wengi wanashindwa kupata matokeo mazuri kwenye vitu ambavyo wanakuwa wanajishughulisha kila siku. Kuna msemo unasema kwamba mindset is what separates the best from the rest. Akili ndio inayotofautisha watu ambao wako vizuri na watu ambao hawapo vizuri. Kuna aina mbili ya mindset. Kuna growth mindset na kuna fixed mindset. Yaani kuna mawazo ya ukuaji na mawazo yaliyojifunga. Leo nitanyambua vitu vitano vinavyowatofautisha kati ya mtu ambaye ana mawazo ya ukuaji na mtu ambaye ana mawazo yaliyojifunga. Ni muhimu sana kunisikiliza kwa umakini ili mradi uweze kujua kwamba wewe upo pande ipi kati ya hawa watu wawili. Tofauti ya kwanza, pale wanapokabiliana na changamoto. Mtu ambaye ana mawazo ya ukuaji anaona changamoto kama ni fursa ya yeye kuweza kupiga hatua na kufika mbali zaidi. Bali mtu mwenye mawazo yaliyojifunga anaona changamoto kama ni kitu ambacho kinamzuia yeye kuweza kupiga hatua. Kwa mfano, mvua inanyesha asubuhi na hali ya hewa haipo vizuri. Mtu mwenye mawazo ya kukua atasema, aisee, leo hali ya hewa ipo vizuri sana, ni muda mzuri sana wa mimi kuweza kufanya mazoezi. Lakini mtu mwenye mawazo yaliyojifunga atasema, ah, see, na hichi kibaridi, ngoja niendelee kulala. So unakuta watu wanapitia situation moja, lakini mmoja anaangalia changamoto kama nafasi ya yeye kukua na kupiga hatua zaidi, lakini mwingine anaangalia changamoto kama sehemu ya kurelax au sehemu ambayo inamzuia yeye kupiga hatua kwenye kitu fulani. Tofauti ya pili, pale ambapo wanakuwa wanafanya makosa. Mtu mwenye mawazo ya ukuaji anaangalia makosa kama sehemu ya mchakato na pia anajifunza kutoka kwa makosa ambayo ameyafanya. Lakini mtu mwenye mawazo yaliyojifunga hujisikia vibaya sana anapokuwa amekosea, na kuna muda anajaribu kuyaepuka makosa kabisa. Kwa mfano, mtu kaanzisha biashara fulani na ile biashara baada ya muda wa miezi 3 bado haimlipi vizuri. Mtu mwenye mawazo ya kukua atatafuta namna ya kuboresha ujuzi wake na kuangalia ni sehemu gani anapokosea ili mradi biashara yake iweze kuleta faida. Lakini mtu mwenye mawazo yaliyojifunga ataanza kujipiga nyundo, atajiona ni mkosaji, na mwisho wa siku anaweza akakata tamaa kabisa na kujikuta anapoteza biashara hivi hivi. So unakuta wote walifanya makosa ya aina fulani, lakini mmoja anaenda kufanikiwa na mmoja anaenda kufeli kwa sababu ya mtazamo wake yeye mwenyewe. Tofauti ya tatu, kuamini katika uwezo alionao. Mtu mwenye mawazo ya kukua anaamini katika uwezo alionao, anaamini katika kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amembariki. Na mtu mwenye mawazo yaliyojifunga hajiamini kabisa, anadhani kwamba mafanikio yameumbwa kwa ajili ya watu fulani. Kwa mfano, unaweza kukuta watu wawili wameshirikishwa fursa moja, mmoja anafanikiwa, mwingine hafanikiwi. Wewe unadhani tofauti yao kubwa ni nini? Ni kwa sababu mmoja alijiamini akaamua kuchukua hatua, mwingine hakujiamini na ndio maana hajapiga hatua yoyote ile. Tofauti ya nne ipo kwenye njaa ya kuongeza maarifa. Mtu mwenye mawazo ya kukua anatafuta kila namna ya kujiendeleza kifikra, kujua vitu zaidi, kwa sababu anaelewa kwamba mafanikio hayawezi kuzidi uelewa alionao. Na mtu mwenye mawazo yaliyojifunga anahisi yeye anajua kila kitu au ameridhika na vitu ambavyo anavijua, na ndio maana mwisho wa siku inakuwa ni ngumu sana huyu mtu kupiga hatua kwenye maisha yake. Kuna msemo unasema kwamba the more you learn, the more you earn. Lakini pia kuna mjamaa mmoja anaitwa Benjamin Franklin alishawahi kusema kwamba investment in knowledge pays the best interest. Kwa hiyo usichoke kujifunza. Pia hongera sana kwa kuitazama hii video. Naamini kabisa wewe ni mmoja wa watu ambao una mawazo ya kukua. Tofauti ya tano ni kwenye mafanikio ya watu wengine. Mtu mwenye mawazo ya kukua anapata hamasa anapoona watu wengine wamefanikiwa, kwa sababu anaamini kwamba kama kuna mtu mwingine ameweza na yeye pia anaweza. Lakini mtu mwenye mawazo yaliyojifunga anachukizwa na mafanikio ya watu wengine, anaona wivu kwa kiasi kwamba kinampelekea yeye kushindwa kupiga hatua kwenye maisha yake. So ni muhimu sana kuhamasika pale ambapo unaona mwenzako amefanikiwa. So naamini kabisa utakuwa umejifunza kitu cha msingi sana, na wewe mwenyewe utakuwa umeona ni pande ipi ambayo upo, aidha ni mtu ambaye una mawazo ya ukuaji au ni mtu ambaye una mawazo yaliyojifunga.
Kama ulikuwa kwenye upande wa mtu ambaye ana mawazo yaliyojifunga, wala usio na wasiwasi. Cha msingi tu ni kuanza kubadilika na kuhakikisha kwamba unafanyia kazi mambo ambayo umejifunza kutoka kwenye hii video, ili mradi kuhakikisha kwamba maisha yako yanaenda kuwa bora zaidi. So naamini kabisa utakuwa umenufaika kutoka kwenye hii video. Hakikisha una subscribe my YouTube channel, una like hii video pamoja na kucomment kuhakikisha kwamba tunaendelea kupiga hatua kwenye our YouTube channel. Pia usisahau kushare hii video na mtu ambaye unamfahamu, ili mradi na yeye pia aweze kunufaika kama wewe the way ambavyo umenufaika. I wish you all the best and Mungu akubariki sana na asante sana kwa kunisikiliza.